Sudi, hebu acha ile fujo lako hapa. Kwa hiyo sisi wazee fujo dogo kama hili tu ni sababu kutosha kunitoa roho.
Samahani, samahani mzee Kiza.
Bila samahani zako, hebu jieleze.
Ni kiongozi.
Ah, kiongozi amefanyika nini?
Kiongozi ameshika askari wake wote.
Kisa na maana?
Hata umeshindwa kumshika Jasiri, kwa hivyo itabidi wote wanyonge kasoro chwa.
Kwa nyonga? Umemwambia msiri jambo hili?
Ah, si nakuja hapa mimi nikijua wewe una mbinde.
Ah, ati?
Yaani nakuja hapa nikijua hapa kwako ni karibu na pale.
Ah, hebu tuende huko.
Mama, Safira na nini?
Amesononeka tu.
Kwa nini?
Sababu Jasiri alikuja hapa kisiwani na hakuja kumtafuta yule mwanangu Safira. Na sasa hii Jasiri amehama kisiwa.
Labda ushe kumuongelesha.
Mbake. Mimi nimezungumza na Safira lakini hataki kunisikia. Si wamjue yule kitaka lake.
Wajua mama, wewe labda ulimkaripia ama umemtolea ukali. Yule ni mtoto wa kike, anahitaji kubembelezwa.
Mbake. Umejulia wapi hayo maneno?
Safira, wajua hufai kusononeka, wafaa kufurahia kwa kuwa Jasiri bado yuko hai.
Sasa kama ameenda mimi nitamtoa wapi?
Wewe sasa wafaa umuombee tu, eh? Wewe tulia, wakati wako ukifika atarudi.
Roho yangu haina amani nisipojua Jasiri yuko wapi.
Wajua Safira, subra siku zote ni kitu muhimu, eh? Angalia, unamfanya mpaka mama hana raha.
Mama,
Naam.
Pole kwa tabia yangu.
Ni sawa tu.
Si sawa. Niliweka hisia zangu mbele nikasahau hisia zako.
Wacha niwache mama na mwana wakisemezana.
Mbake. Asante sana kwa kuzungumza na Safira.
Asante sana kwa leo Mbake. Umekuwa kama kakangu mkubwa.
Wakati wote. Wacha niendelee na kazi zangu za jikoni.
Safira mwanangu, usijali. Jasiri ni mtu mzima, atajitunza.
Natumai itakuwa hivyo mama.
Mbura, kwani tuendapi? Hatufiki. Una mzaa mwingi wewe na tutaanguka sote, wajua hali yangu.
Hivi viatu nilivyovaa sivyo.
Wewe fuata tu vile ninavyokuelekeza, eh? Hatua kidogo tu. Ah, tosha hapo.
Mbura,
Naam, Malkia.
hii yote ya nini?
Hii ni hakikisho na thibitisho la penzi langu kwako,
Hujakuwa mwenye kuonyesha penzi lako hivi kwa muda sasa.
na kwa hilo naomba unisamehe. Na kwa hili kuanzia sasa nitakupenda wewe na huyu mtoto wetu.
Yaani hatima yangu mimi imegeuka kwa saruji. Ni mimi napakuliwa, mimi ndo napuuzwa.
Mume wangu asiondoke.
Aende ndepi, eh? Labda uende wewe.
Mimi tena, kama ingekuwa ni kwenda singekuwa nilienda kwetu kitambo sana.
Na nafurahi hukuenda. Alafu naomba haya mambo ya Karembo tu yasahau. Hiyo ni kurasa mbaya katika historia yetu ambayo tunafaa kuirarua na kuichomelea mbali.
Mtaachana tu. Nyonyo.
Amu?
Na penzi langu kwako pia liwe tamu hivyo hivyo. Natumai nimesamehewa.
Mwanamke gani hata msamehe mume wake kwa kosa lolote lile baada ya bidii yote kama hiyo?
Basi kusema hivyo tu umefanya moyo wangu kuwa mwepesi sana. Naomba amke tucheze
Tutacheza nini?
muziki.